Barobaro kitaa Nongwa.
Unatakiri simasi moja mjini, ila kwa nini unapenda sana chini? Ah, tunajiuliza wai kwa nini? Hapo madada kwani wanapata nini? Huyu naye kutwa panga lake mkononi, hapaki mafuta hana nuru usoni, na kwa sharubaro hasikia oni, hajui mapenzi ngumi mkononi.
Oya babu, misinjo ya nini?
Sio misingi ya nini? Wewe mwenyewe mama yako unajua kama ananidai bana na wewe. Ah.
Hasa nakudai shida iko wapi? Unaleta visababu wewe, twende yule mazangu mimi namuweza hiyo hela haina shida vipi?
Unaona pale pale alivyokujaga kipindi kile, amekuja amechukua 5,000 yangu, anaendea 45,000. Amesema kila ataponiona ananikwapua sana mimi, afu sina hata mia.
Oya babu, acha kuleta visababu, ile 5,000 yule mzazi lazima achukue. Nimekwambia hiyo deni mimi najua, wewe twende huko huko kwa maza, wewe vipi?
Sikia, usinione mimi mwenyewe bisho, mimi mwenyewe ile akili sielewi ujue sasa hivi. Ah.
Kwa unabishana mwanangu au sio?
Sio nabishana.
Acha kuleta visababu, twende kwa bi mkubwa basi. Wewe tangu umenioa hujaienda kwa bi mkubwa, wewe vipi?
Sasa nimehamia kazi ya uganga. Zile kazi nilokuwa nikifanya zamani, nilikuwa ninapunwa na mchezo wa kubeti. Tururu tururu turu tuturu. Nilipunwa mpaka shingo ikauma, lakini sasa hivi nawapuna wao tu. Huyu sijui hata dawa gani hapa nazozituma. Majani gani haya? Sijui upupu mbwa kama na miba miba. Potelea pote bwana ya. Nani tena? Yule mteja. Halo. Vipi kwema? Usijali, mimi ndo nakuhangaikia hapa. Hivyo nyewe nimekuja shamba kuja kuangalia hiyo dawa zako. Nishakwambia niwe jambo lako, yani wewe niachie mimi. Mimi ndo mganga doka kivuruge, yani sishindwi na kitu chochote. Yaani nikitoka tu huku shamba napitia huko. Nakuletea. Yaani kabla hujafika studio mimi nakuwahi hapo. Hayo jambo lako kushnei. Haya sawa. Dakika 15 tu. Haya poa poa. Mungu anipe nini mimi jamani, nakula kirahisi huku. Yaani majani majani tu haya Waganga nyie ndio maana acheni jamani, mtu mganga anaagiza ng'ombe, unasikia mganga, mimi sijawahi kumuona mganga anaagiza matembele kwa kweli. Mimi sasa hivi nakula vizuri. Kazi nyepesi tu, majani tu haya nishinde mimi haya. Ngoja nimuwahi faster tu mteja wangu.
Hello producer. Mimi nipe kama dakika 15 hivi. Na beat ile si ushai download? Ah, poa basi. Poa poa. Ya baba. Beat tayari.
Unatakiri simasi moja mjini, ila kwa nini unapenda sana chini? Ah, tunajiuliza wai kwa nini? Hapo madada kwani wanapata? Huyu naye kutwa panga lake mkononi, hapaki mafuta.
Wewe mwanangu, chapa si.
Mwanangu nini tena huko?
Wewe njoo basi babu, nini unazungumza?
Wewe vipi tena?
Babu chapa.
Jambo lenyewe liko wapi?
Oya babu.
Mambo gani?
Huyu
Nongwa.
Vipi bana?
Mwizi!
Nongwa ndio.
Mwizi! Kimbia basi babu.
Nyinyi ndio mnatuibia kila siku nyinyi.
Najua mnyama atafanya kazi. Anado.
Ah, msanii vipi?
Ah, mganga! Maisha hiyo.
Yaani umepoa vibaya, ni mimi toka nipo kule.
Sio muda mrefu tunaongea na producer, sio muda mrefu.
Ah?
Ya, kabisa.
Kakucheki. Ngoma huko jambo fresh.
Dakika zile zile maisha nazo dokta.
Mganga doka kivuruge. What do you mean no yesterday coconut pamphibia? Yaani nacheza na wakati. Mimi ni kidijitali zaidi.
Nipe basi hizo dawa mganga.
Sasa hapa kuna dawa za kupaka na kugaia kwa sababu umeniambia unaelekea wapi?
Ndio.
Kwa producer.
Kwa producer eh.
Na ngoma kila kitu kishaisha.
Sasa hivi nataka sasa hivi hapa.
Jambo lako limekwisha baba, hii hapa. Hii hapa hii. Kwa nikukatie hii hapa. Umeona hii?
Eh.
Inaitwa Shankuwa.
Shankwa.
Ya asante.
Ndio.
Shankuwa. Unachanganya na hii hapa inaitwa Shiho.
Mhm.
Asante baba. Yaani wewe nakwambia mwaka huu kama hujakaa meza moja na Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote.
Ah, Diamond. Eh. Kabisa. Ndio, mule mule.
Baba, niite nyau. Niite? Ya asante baba. Hii hapa nakugea kwanza hii ndio yenyewe imetoka mbali baba, Marekani.
Kabisa. Nchi gani hiyo?
Hii baba China baba.
Ah, mimi sasa niko Ngongo.
Hii hapa hii unatumia kwa kupaka. Ina vizuri zaidi kwa sababu unaelekea kwa producer.
Ndio.
Sasa hivi hapa baba. Unaipiga papa hapa unajipaka paka huko.
Okay. Ndio.
Yaani ukifika kule baba unavong'aa mule ndani. Kwanza ngoma zinateremka zenyewe.
Ndio, producer. Eh.
Yaani ile ngoma inateremka yenyewe baba. Kama unataka kwenda kuimba pale mapenzi, ah baba mbona Liana ka pembeni pa kushobokea wewe.
Ndio. Ndio.
Vipi kaka?
Lete basi, nipe basi, nipe basi.
Hii hapa baba. Sasa kabla hujapaka baba, maana dawa kishaanza kufanya kazi na ajua nyinyi wasanii tutakataana. Baba nigecha kwangu mapema.
Hamna bana.
Mapema baba, kabla hujapaka nigecha kwangu mapema ili ukishatoka huko.
Sema sasa, sikia sasa, sikia. Sasa mimi nitahakikisha kama inafanya kazi.
Mimi si ndo mganga ulioniachia.
Mimi bwana nikaitumie, alafu mimi nitakuja.
Baba mimi nawajua nyinyi mtu wa matapeli nyie. Wewe nigecha kwangu tu hapo utakwenda kujua utaenda kujua mwenyewe.
Haya bwana. Haina noma. Isipofanya kazi
Ya asante baba. Hiyo baba imeisha.
hamna noma, hamna noma.
Hiyo baba.
Ndio.
Hey, hey. We baba wewe paka, alafu matokeo yake utakuja kuniambia mimi wewe.
Ndio. Sawa sawa basi. Bwana kwa ndio.
Hiyo baba inaitwa Shankua. Original.
Ndio. Sema sana kitu hivi.
Hivyo hivyo fresh.
Producer huku wapi kidogo.
Wapi?
Ah, sema mbona inawasha hivi? Eh?
Hebu subiri.
We mganga we.
Basi kaa ubuku baba.
Ah, bwana hauna kanda baba.
Haya wewe kumbe baba kinene.
Ni dale nileze ni wapi riferi kadumishe na kama stale liepuka limradi mwenzangu kulizishe. Baby I don't lie tanito hai nilizama kichwa kichwa na ushantwa nishai kweli sikufai ndosha kukinai moyo wangu puta puta bado tukuzilai. Baby I don't lie tanito hai nilizama kichwa kichwa na ushantwa nishai kweli sikufai ndosha kukinai moyo wangu puta puta bado tukuzilai. Oh, hey, yeah. Oh, naumia roho. Oh, hey, yeah. Oh, mi naumia roho.
Nongwa na Sharobaro kita.
Unajua utakimbia pale. Da.
Utakimbia vipi Nongwa, mambo yako utakuja kuuana bana. Ah, mimi toka lini nikawa mwizi bana? Ah. Aish.
Nongwa.
Oh, unaniumiza ujue. Ah, fanya basi hata taratibu basi. Ah.
Pole basi mume wangu.
Vipi hapo?
Yaani mama bora hata umekuja yani.
Imekuwaje? Unasemaje? Bora nimekuja. Yaani wewe mpaka unione hapo ndio bora nimekuja. Siku zote ulikuwa wapi toka ufunge ndoa na mume? Mlimshinda kwa mmetamea nyumbani?
Mama, sisi ndo tulikuwa tunakuja kwako huko mama.
Haya, mlikuwa mnakuja kwangu, imekuwaje mpaka yakakukutani hayo? Eh? Hapo umefanyaje?
Huyu mambo yake unaweza akaniua huyu bana.
Hey, wewe mbona mkanyaga? Kufanyaje kwanza mwenzio?
Ajali tu mama.
Ajali ya nini? Boda boda gari. Ajali ya kupaswa paswa hivyo. Eh?
Naomba uniambie. Wewe hujui kafanyaje mwenzio?
Mama, yaani sisi unajua nini mama, sisi tulikuwa tunakuja kwako afu ile katika moja na mbili nini tunapita kitaani da. Ghafla tu akatutia mwizi, hata tujaiba mama yani.
Sio mwizi wewe, mambo yako bwana, utakuja kuniua bwana Nongwa bwana.
We.
Ah, mambo gani tunaleteana?
Yaani wewe mtoto wa mwenzio ukamuingiza katika kundi lako.
Ah.
Wewe si umesema umeacha sasa hivi wewe? Eh? Hayo mambo unaendelea mpaka lini? Mwanangu, umekubali kuolewa. Umesema mimi mama wizi naacha. Leo kilichokuingiza kitu gani? Sasa mtoto wa mwenzio akifa, utajua kwa kumpeleka. Tena mbebe mpeleke hospitali haraka.
Sasa maza hizo mambo ya hospitali yanatokea. Mama huyu anapona, huyu mama jeraha tu haya mama.
Nini?
Ashi, unaniumiza bwana. Ah, wewe huoni kabisa hapo Nongwa. Ah.
Hebu kwanza subiri nikwambie kitu mwanangu. Huyu mtoto wa watu, vitu unavyovifanya sio vitu vizuri mamangu. Wizi umesema umeacha, bora uachane nao. Hata ukimwona mtu ana hela acha.
Alafu asikii. Da.
Haya, fanya umpeke hospitali.
Mama tatizo manoti mama.
Mimi nitaenda kuforce kwa hali na mali nikupeni hela mumpeke hospitali, sio hali ya kumwacha ndani huyu mtoto wa watu.
Alafu mkono nimeumia.
Na usirudie tena. Pole babangu. Usikubali atakuua huyu.
Nongwa atakuja kuniua kweli huyu Nongwa, mambo yake ajabu ajabu.
Yaani usikubali mwanangu.
Ah. Ndio safari mimi nilikuwa sitaki hata kuja, akanilazimisha au nenda huko na naenda kukaba.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuja kwangu?
Da. Tulikuwa tunataka tuje huko. Da. Sasa nishaumia mimi.
Kuja njooni kukaba, akikwambia kaba mwambie kaba mwenyewe. Tena ukimwona na kuingia kwa dada kundi wewe kimbia. Mimi naondoka. Nitaenda kuforce mazingira nikutumie hela ndo hospitali. Umesikia babangu?
Sasa mama.
Nitakutumia hela babangu, usilie, nyamaza. Utapona. Nyamaza babangu. Wewe mtoto utakuwa mchawi wewe. Maisha mpaka lini? Ah, mimi ngoja niondoke zangu, lakini endelea na ushenzi wako.
Mama fosi basi.
Unaona. Ai!
Kaza basi mwanangu, maza akashaondoka unakuwaje hivyo mzee wangu?
Unaniumiza bana. Taratibu basi. Usi unaona vidonda kabisa Nongwa hivi.
Wewe vidonda gani hivi mwanangu? Kuna watu wanabonda babu, hujakutana na watu.
Ah, taratibu basi. Kwanza ushaniponza mwenyewe.
Oya mwanangu, hujakutana na watu wabuza wanabonda, ningekukuta umekufa mwanangu.
Ah. Ah. Singeweza kunizika tu.
Yaani watu wanakuonea huruma.
Ndoa yenyewe kama ina mikosi mikosi.
Tena unishukuru tu mimi kwa sababu anajua wewe mume wa Nongwa, ndio maana wanakuonea.
Ai, unaniumiza taratibu.
Calm down down. Calm down down. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu fika kwa mganga Doka Kipologe, bingwa wa matibabu. Eleza shida zako.
Mganga, nimekuja hapa kwako na tatizo moja tu, naomba unisaidie.
Tatizo gani hilo?
Yaani nina bwanangu.
Leo.
Huyu bwanangu huyo namvisha mama, namvalisha, namlisha, ila nashangaa kwangu mimi hatulii, kazi yake kuna njia kwenda kwa wanawake wengine. Na kuomba mganga unisaidie, yaani abaki hapa pa kwangu, yaani sitaki achomoke.
Yaani kijana Mario bado anasumbua, unamhudumia kwa kila kitu na bado anakusumbua. Ah, vijana 2000, vijana 2000 mna matatizo, mna matatizo. Jambo lako limekwisha. Mimi ndo mganga, mganga magwanga, gwiji, fundi mmoja, Doka Kikoroge. Ngoja tumfundishe adabu. Jambo lako limekwisha. Huo ni mzimu kutoka China, maeneo ya Chakua. Yaani Mario unasumbua watu. Ngoja tumfundishe adabu. Ngoja tumfundishe adabu. Unapendwa alafu upendeki. Unataka upewe nini? Dunia. Mimi ndo mganga maganga, mimi ndo mganga maganga. Shika hapa. Hiyo dawa utaenda kuiweka katika kinywaji anachotumia na anachokipenda.
Uisage vizuri, kisha maji maji yake tumbukiza katika kile kinywaji. Akinywa jambo lako limekwisha kabisa. Hatakusumbua kwa jambo lolote. Na akikusumbua, njoo hapa hapa kwa gwiji wa magwiji, mganga Doka Kivuruge, fundi mmoja, midfield, kisheti au kibamia. Sishindwi na kitu. Talaka kinja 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 kinja, kichwa chako mkononi, talaka kinja kinja.
Kwa hiyo mganga ndo bei gani?
Bei yangu ni ndogo sana, utanitumia shilingi 40,000. Mganga mwenye maendeleo, mganga mwenye kidigitali zaidi, utanitumia kwa lipa namba. Majini yangu achukue hela mkononi.
Taja hiyo namba.
45 32 26. Namba zote za masela hizo, sijaacha kitu.
Tayari.
Jambo limeenda sawa. Sasa nakuachia mwenyewe, utachoenda ukifanya usigeuze na nilichokuagiza. Kafanye kama nilivyokutuma mimi, isage kisha itie katika kinywaji. Ni baada ya masaa 2 mpaka 3 majibu utayaona. Yaani hicho kibenteni.
Kwa hiyo mganga unanihakikishia mume wangu atabaki hapa pa kwangu, yaani niko mwanamke mwingine?
Sio kwa mwanamke, aendi kwa msichana yoyote. Na ukiona jambo limefeli, ni cheki Instagram, Facebook, Doka Kivuruge, mganga, midfield kisheti, bamia, teleza.
Sawa, nakuamini.
Sawa, karibu tena. Kam dam dam. Kam dam dam. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Afadhali. Hebu bwana. Kwanza akasema kashatuma, kumbe alikuwa hajatuma. Hii hapa message. Winga teleza. Kula rahisi nyie jamani huku. Majani mengine mimi hata siyajui, lakini ananipa hela. Acha. Hii sumu ya panya. Potelea pote atajua yenyewe bwana. Mimi kazi yangu kufanya tiba tu. Sikijui chochote, sina jini, sina nini. Na hapa tena kuhama makazi, kurudi nyumbani nikaangalia shughuli zingine.